Isaya 43 mstari wa 19. Kitabu cha Isaya sura ile ya 43 na mstari ule wa 19. Maandiko hapo yanasomeka hivi: Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anaposema nitafanya njia hata jangwani, maana yake ni kwamba jangwani hakuna njia, watu hawapiti, hakuna barabara jangwani. Ni eneo ambalo halitumiki watu kupita. Kwa nini? Jangwa ni nini? Jangwa linakuwa ni eneo kubwa la nchi ambalo hali yake au mazingira yake inakuwa ni kame, lisilootesha mimea, miti au manyasi. Hakuna mvua, hakuna maisha ya watu huko wala wanyama jangwani. Kwa hiyo linakuwa ni eneo fulani kubwa kama ilivyo nchi hii. Sasa tunaona nchi imejaa miti, imejaa majani, imejaa, kuna nyumba, kuna watu, kuna viumbe mbalimbali. Jangwani haiko hivyo. Na watu wengi hapa tunapozungumzia jangwani hatujui jangwa linafananaje, tunasikia tu. Lakini katika nchi nyingi hasa za kule Arabuni, mashariki ya mbali, kule kuna majangwa hata katika bara la Afrika kuna jangwa kule la Sahara. Inakuwa ni nchi iliyojaa mchanga isiyootesha mimea, hakuna miti, kunakuwa hakuna mvua, hakuna maisha, hakuna mimea, hakuna maji wala vyakula hakuna. Kwa hiyo hakuna mtu anaishi huko, na linakuwa ni eneo kubwa ambalo ukiliangalia hivi huwezi kuona mwisho wake, kama ilivyo bahari, kama unavyoona bahari vile. Na wale ambao wamepata neema ya kupita juu ya majangwa hayo kwa ndege wanaelewa kile ambacho ninakizungumza. Ukiangalia chini namna hiyo ni kama bahari ya mchanga, kila upande ukiangalia mwisho wake huwezi kuona, jangwa. Hakuna maisha humo, hakuna kinachopita, hakuna kinachoota, hakuna mvua, ni nchi kame, ni nchi kame. Sasa ukisoma katika Biblia utaweza kuona jinsi ambavyo mtu akipotelea jangwani ni jambo la hatari sana. Maana ukiwa jangwani huwezi kujua kaskazini ni wapi, mashariki ni wapi, magharibi ni wapi. Ndio maana tunaweza kuona katika Biblia maandiko yakieleza jinsi ambavyo Hajiri alipotelea jangwani. Yule Hajiri ambaye alikuwa ni mtumwa wa Ibrahimu, alipokuwa ameambiwa aondoke na mtoto wake, alipoondoka pale akapewa maji nafikiri na chakula kidogo. Alipoondoka akaenda jangwani yeye mwenyewe, alipotea, akawa katika hatari ya kufa akiwa yeye na mtoto wake. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 21, ili tuweze kuelewa vizuri tunapozungumzia jangwa ni mahali pa namna gani. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Mwanzo 21 14 mpaka 16. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beer-sheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili Mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Kwa hiyo Hajiri alipotea jangwani. Ibrahimu alimpa maji na mkate viwe chakula chake, akampa kiriba cha maji, lakini maji haya hayakumsaidia kitu. Kule jangwani alikopotelea hakukuwa na maji, kwa hiyo akawa katika hatari ya kufa. Mtu akipotelea jangwani bila shaka atakufa tu, maana hakuna mahitaji yoyote ambayo mtu atayapata kule jangwani. Mungu kwa mfano pia aliwaongoza wana wa Israeli safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani kupitia jangwani. Safari ile ilifanyika jangwani, na walisafiri jangwani wana wa Israeli kwa miaka 40. Jangwani ambako hakuna njia, jangwani ambako hakuna maisha, jangwani ambako hakuna maji, jangwani ambako hakuna chakula, hakuna huduma yoyote ile jangwani. Lakini Mungu mwenye uwezo wa kufanya njia hata jangwani, Mungu mwenye uwezo wa kumfanya mtu aweze kuishi jangwani kusikokuwa na maji, jangwani kusikokuwa na huduma yoyote, hakuna chakula, hakuna chochote. Wana wa Israeli ambao inakadiriwa kwamba walikuwa hawapungui milioni 6 ule msafara wa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, walikuwa ni wengi. Watu wa milioni 6 walikuwa wanahitaji maji ya kunywa. Watu wa milioni 6 walikuwa wanahitaji chakula. Walikuwa na mahitaji mengine mengi. Sasa Mungu akawaongoza safari hiyo jangwani. Jangwani, mahali ambako hakuna huduma yoyote. Angalia Yeremia sura ile ya 2 na mstari ule wa 6. Kitabu cha Yeremia. Tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu akafanya safari hii ya wana wa Israeli kwa miaka 40 jangwani. Yeremia sura ya 2 mstari wa 6. Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Hebu washa hiyo nchi ndiyo ambayo Mungu sasa aliwapitisha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani kwa miaka 40. Nchi ambayo hakukuwa na huduma yoyote, hakukuwa na chochote kile. Watu hao wangaliishije? Watu hao walipataje maji? Watu hao walipataje chakula na mahitaji mengine? Angalia kitabu cha Nehemia sasa. Nehemia sura ile kitabu cha Nehemia sura ile ya 9. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Na muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu. Nguo zao hazikuchakaa, wala miguu yao haikuvimba.
Haleluya. Nataka hapa uweze kuona uwezo wa Mungu mwenye uwezo wa kufanya njia hata jangwani, mahali pasipokuwa na maisha, mahali pasipokuwa na matumaini, mahali pasipokuwa na mahitaji yoyote. Mungu yeye ana uwezo wa kufanya mlango mahali pasipokuwa na mahitaji, mahali pasipokuwa na uhai. Mungu akaleta uhai, Mungu akaleta mahitaji, Mungu akaleta chakula, Mungu akaleta maji, Mungu akakufanya wewe kwa miaka hiyo yote usiweze kuchoka katika jina la Yesu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba nguo zao wana wa Israeli hazikuchakaa. Unajua nguo hizi tunazovaa zinachakaa, si ndio? Baada ya kuwa zimepigwa na jua, zimekaa muda mrefu, hatimaye zinaanza kuchakaa, rangi inaanza kupauka, hatimaye zinaanza kuchanika, nguo hizi zinachakaa. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli kwa miaka 40 waliokuwa nayo jangwani, nguo zao hazikuchakaa. Maana hakukuwa na maduka tena kununua nguo kule jangwani. Hakukuwa na huduma tena ya mitumba au kokote kule ambapo wangeweza kupata mavazi ya kubadilisha na kuvaa. Kwa hiyo Mungu akafanya muujiza kwamba zile nguo walizokuwa nazo hazikuchakaa kwa miaka 40 katika jina la Yesu Kristo. Nguo zikabakia vile vile, hazikuchoka, hazikupauka, hazikuchanika, hazikufanya lolote lile. Sikiliza, Mungu anaweza kukufanya usichakae. Ukawa una miaka na miaka na miaka, watu wakikuona ni kama kijana, wakikuona ni kama kijana. Ndio maana watu wanasema kwa Yesu hakuna mzee, kwa Yesu hakuna mzee. Kila mtu anaonekana kijana. Oh, ninaonekana kijana, ninaonekana kijana, wakati mimi nina miaka mingi. Ukimuuliza mtu, kwani wewe unafikiri mimi nina miaka mingapi? Mimi nafikiri naona kama, kwani ulimaliza shule lini? Ukimtajia anashangaa. Hey, hivi ni kweli? Kwa Yesu hakuna kuchakaa wewe. Kwa Yesu hakuna mzee. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba wala miguu yao haikuvimba. Sikiliza, inapokuwa ni safari ambayo ni Mungu anakupeleka, inapokuwa ni safari ambayo Mungu amekutuma, unapokuwa katika kusudi la Mungu, oh, hakuna uharibifu utakuweza. Hakuna uharibifu wowote utakuja juu yako, maana hiyo safari ni Mungu aliyekuamuru, wala hutapotea katika jina la Yesu. Sikiliza, nimekwambia jangwani huwezi kujua mashariki iko wapi, magharibi iko wapi, huwezi kujua kusini, huwezi kujua kaskazini, maana ni kama uko baharini, huwezi kujua upande wao wote ule. Lakini angalia jinsi ambavyo Mungu alifanya kwa Waisraeli. Mchana kukawa na nguzo ya wingu inawaongoza katika njia iwapasayo kuendea. Usiku kukawa na nguzo ya moto ambayo kwanza iliwaletea nuru pale walipokuwapo, lakini pia nuru ile ikawaongoza katika njia walikuwa wanaiendea. Kwa hiyo nguzo ya moto ilikuwa juu, hapa chini kukawa ni kama mchana, kuna mwanga mkali, wanatembea pasipo shaka yoyote, maana Mungu aliye nuru aliwaangazia nuru yake. Vivyo hivyo, mtu wa Mungu, usiogope. Bwana akikutuma usiogope. Oh, kule ninakokwenda kuna giza, kuna giza, itakuwaje? Kule kuna nguvu za giza, kule nilikoambiwa niende kuna wachawi, kuna wachawi. Oh, Mungu aliye nuru atakutangulia katika njia yako. Yeye aliye nuru atakuwa pamoja na wewe katika safari hiyo, katika jina la Yesu. Amen. Na kwa namna hiyo wana wa Israeli wakatembea katika safari ile, wakamwona Mungu kwa namna sio kwa kawaida. Biblia inasema kwamba kwa miaka 40 Mungu aliwaruzuku. Mungu aliwaruzuku. Yeye mwenyewe alikuwa anawaprovide. Yeye mwenyewe alikuwa anawalisha. Yeye mwenyewe alikuwa anawapa mahitaji yao. Biblia inasema kwamba wala hawakuhitaji kitu. Sema wala hawakuhitaji kitu. Rudia tena, sema wala hawakuhitaji kitu. Ndio, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa pamoja nao, aliwaruzuku. Mtu wa Mungu, wengi tunaogopa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wengi tunaogopa kuokoka. Oh, sasa nikiokoka nitaishije? Nikiokoka nitakula nini? Nikiokoka nitapata wapi fedha? Mungu atakuruzuku.
Mungu huyu atakuruzuku. Mungu huyu hatakupungukia katika jina la Yesu Kristo. Maana wanadamu wanawaza kwa habari ya mambo yao. Oh, chakula changu sasa itakuwaje? Oh, mahitaji yangu sasa itakuwaje? Oh, kazi yangu, wasu nini? Mungu atakuruzuku. Wokovu ni mzuri. Unapokuwa umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Unapokuwa ni mtoto wa Mungu, Mungu aliye baba yako anahusika na wewe. Anahusika na wewe. Maandiko yanasema kwamba yeye anajishughulisha sana sana na mambo yetu. Hatuna haja kuwa na wasiwasi. Amen. Kumbukumbu sura ile ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 8, alafu mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 4, alafu mstari wa 15 mpaka 16. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Haleluya. Kwa mashahidi wawili au watatu neno na lithibitike. Tunaona hapa jinsi ambavyo Mungu huyu kipekee sana, jinsi ambavyo aliambatana wana wa Israeli akawafanyia njia jangwani, mahali ambapo hapakuwa na njia, mahali ambapo hapakuwa na uhai, mahali ambapo palikuwa ni pakame, pana ukame wa kutisha. Biblia sehemu nyingine inasema kwamba mahali penye uvuli wa mauti, mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Hapo hapo Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Waweza kuona jinsi ambavyo wana wa Israeli Mungu alivyoongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, nchi ambayo hakukuwa na maisha, hakukuwa na chochote kile ambacho wanadamu kingewasaidia katika maisha. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu huyo akawatolea maji katika mwamba mgumu. Mwamba mgumu maana yake ni nini? Kulikuwa na jiwe. Wakati mmoja Wanaisraeli walikuwa na kiu, wakawa wanahitaji maji. Mungu akamwambia Musa, uambie mwamba utoe maji. Mwamba ni jiwe. Jiwe. Unajua maji kutoka katika jiwe sio kitu cha kawaida. Katika ardhi tunaona watu wanachimba chimba, wakati mwingine wanachimba chini katika mchanga, katika udongo. Kadiri wanavyoendelea kuchimba, kila kinavyoendelea, mtu anaweza akakutana na maji, si ndio? Lakini sio jiwe. Sio jiwe. Ukishika jiwe namna hii, jiwe huwezi ukalipasua ukakuta maji ndani. Jiwe ni mwamba mgumu, hakuna dalili za maji wala hakuna maji ndani yake. Lakini Mungu huyu akawatolea wana wa Israeli maji kutoka katika mwamba mgumu. Kutoka katika mwamba mgumu. Maana yake ni nini? Mungu ni Mungu, anaweza kufanya jambo lolote lile, hata kama kibinadamu jambo hilo ni gumu, hata kama kibinadamu jambo hilo haliwezekani, hata kama kisayansi au haiwezekani. Wanasayansi wanakuambia jambo hili haliwezekani, jiwe likatoa maji kisayansi ni kitu ambacho hakipo. Unaweza ukatumainishwa katika mchanga kwamba huenda ukichimba mchanga, baada ya kuchimba kina kirefu unaweza ukakutana na unyevunyevu au na maji, lakini sio mahali kwenye mwamba, sio mahali kwenye jiwe gumu. Lakini Mungu anaweza kutoa maji kwenye mwamba. Mungu anaweza kutoa maji kwenye jiwe gumu, na jiwe hilo gumu likatoa maji. Oh, hakuna Lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lililo gumu kwa Mungu. Hakuna neno lililo gumu mbele za Mungu. Unaweza ukatoa maji kwenye mwamba mgumu. Unaweza ukapata maji kutoka katika jiwe. Kwa jina la Yesu, jiwe linaweza likatoa maji. Kwa jina la Yesu, mwamba unaweza ukatoa maji. Jambo gani kwako unaliona limekuwa ni gumu, haliwezekani kabisa? Ni kama mwamba mgumu, ni kama mwamba mgumu, ni kama jiwe. Neno hilo ni gumu kama jiwe, unakutana nalo njiani, unalo katika maisha yako, ni kama jiwe. Wewe nikwambie, kwa jina la Yesu, hilo lililo gumu linaweza likatoa maji, linaweza likatoa maji, likatoa chemichemi ya maji. Jambo gani gumu? Jambo gani gumu kwako? Je, ni kama mwamba? Ni kama jangwa? Ni kama kufanya njia jangwani? Leo utaniambia lililo gumu, kwa jina la Bwana leo linatoa maji. Leo litatoa maji. Leo litatoa maji. Kwa jina la Yesu, jiwe gumu leo litatoa maji. Kwa jina la Yesu, jambo litishalo ambalo lina uhai, halina chochote kile, leo kwa jina la Yesu Bwana anafanya njia katikati ya jangwa, katikati ya jangwa. Tunapita jangwani, tutapita jangwani, tutapita jangwani. Tunakwenda kutokea Kanaani, tunatokea Kanaani, na Kanaani ni nchi iliyojaa asali na maziwa. Kanaani ni nchi imejaa asali na maziwa. Tunapita jangwani. Kwa jina la Yesu utapita jangwani. Jangwa lolote unaloliona mbele yako, sijui mimi unapita katika jangwa lipi. Huenda ni jangwa la magonjwa, sijui. Huenda ni jangwa la kiuchumi, mimi sijui. Sijui unakutana, unapita katika jangwa gani? Oh, jangwa langu mimi ni huyu mume aliyenitelekeza, ni huyu mwanamume amenitelekeza na watoto. Jangwa nililo nalo, huyu mchumba ambaye tangu alivyotoa ahadi yake kwamba anakuja, sijamuona tena, sijamuona tena. Ni jangwa kwako. Nakwambia hivi, tutakapoliitia jina la Yesu leo, iko njia katikati ya jangwa, iko njia katikati ya jangwa, iko njia katikati ya jangwa. Oh, utapita katika jangwa. Bwana atafanya maji ya kunywa, Bwana atashusha mana chakula, Bwana atafanya kile unahitaji. Mungu anakwenda kukuruzuku leo katika jina la Yesu. Huyo ndio Yesu tunayemwamini. Huyo ndio Yesu tunayemwamini. Yesu anayetenda miujiza. Ukiondoa miujiza katika Ukristo, hakuna kilichobakia. Tunaposema tunamwamini Yesu, tunamwamini Yesu wa miujiza. Tunamwamini Yesu mtenda maajabu. Tunamwamini Yesu afanyaye ishara. Leo Bwana atakutendea ishara. Leo kwa jina la Yesu Bwana atakutendea miujiza. Amen. Kwa sababu yeye anafanya njia hata wapi? Hata wapi? Hata jangwani. Asema apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Wote ambao walipita jangwani wakaendelea kuliamini jina la Yesu, wakapita jangwani kama wana wa Israeli walivyopita jangwani miaka 40, mwisho Bwana aliwatendea mema. Wakaanza kutokea katika nchi ya Kanaani. Walipotokea katika nchi ya Kanaani, nchi ile haikuwa jangwa tena, ilikuwa ni nchi inayootesha mimea, ni nchi iliyokuwa njema, ni nchi iliyokuwa imejaa asali na maziwa, ikawa ni nchi iliyo njema kabisa. Oh, sikiliza, hata kama unapita jangwani, hata kama liko jangwa mbele yako, liko jangwa mbele yako, ujue baada ya jangwa hilo iko nchi iliyo njema. Baada ya jangwa hilo Mungu anakwenda kukutendea mema mwisho wako. Hapo ndipo watu wanapokosa busara, hapo ndipo watu wanapokosa hekima, pasipo kujua kwamba hata kama wanapita katika magumu, wameokoka, unapita katika magumu, endelea kuliitia jina la Bwana. Uko jangwani, uko jangwani, na Mungu anakuacha upite jangwani kama anavyosema kwamba alikutweza uone njaa ili akujaribu. Ikiwa utaendelea kupita jangwani, utaendelea safari ya jangwani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hatimaye miaka 40 itapita, unakwenda kutokea katika nchi iliyo njema. Utaibukia katika nchi iliyo njema. Utaibukia katika nchi iliyo njema.
Mwanzo wako ulikuwa hauna utukufu wowote, wakawa wanakucheka, wanakudharau, wanakucheka, wanakudharau. Hawakujua kwamba ulikuwa jangwani na ilikuwa ni swala la muda. Oh, kama uko jangwani ni swala la muda, ni swala la muda. Hatimaye utalivuka hilo jangwa, utalivuka hilo jangwa. Binti nakwambia hilo jangwa unalopitia utalivuka. Kijana nakwambia hilo jangwa unalolipitia utalivuka. Baba, mama yangu, ninakwambia, oh, piga mbio, endelea, endelea kupiga mbio, hilo jangwa utalivuka, hilo jangwa utalivuka. Mwisho wako lazima utakuwa ni mwema katika jina la Yesu. Watu wengi hawamjui Mungu, na kwa sababu hawamjui Mungu, wanapoona magumu, wanapoona wanakabiliwa na mambo magumu na majaribu mbalimbali, wanafikiri kwamba huo ndio mwisho, huo ndio mwisho. Hapana, ukiona majaribu ujue Mungu anakujaribu. Mungu anaiangalia imani yako. Mungu anaangalia kama umemwamini. Ikiwa utaendelea kusonga mbele na kuendelea kuliitia jina la Bwana, oh, mwisho wako ni mwema. Mwisho wako ni mwema.